Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tuhsa, walhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati al-ula, ilayhi al-mushtaka wa huwa wahdahu sahibu al-amri wa ilayhi al-muntaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ala al-arshi istawa yasma wa yara, wa ashhadu anna Muhammadan nabiyya al-islam wa sayyid al-anam, alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalus salati wassalam. Sifa kamilifu anastahiki Mola wa ulimwengu, na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anaweka siku yenye mawaidha kwetu na karne na miezi anavyoondoa iwe ni ibra kwetu. Na msifu na mtukuza Rabbul Izzati wal Jalal kwa mara nyingine natubia kwake. Nashahidia ya kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, mbora wa viumbe. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waislamu watukufu, tukiwa tunasoma ayamu al-atira, al-ayamu an-nadira, siku ambazo zilikuwa ni nzuri za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maisha yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shakhsia islamia bariza, ni shakhsia mtu ambaye hakuna hivi sasa katika ulimwengu yoyote hamtambui, kafiran kana au muslima, makafiri au Waislamu wote tunamtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamtambua. Kisha hapo yanjuman dhalika qisman, mambo mawili yanajitokeza. Kuna wale wanamkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulia moja kwa moja, na hao ni makafiri. Wa minal muslimin, na katika Waislamu kuna wale ambao hawataki kufuata amri zake Mtume Muhammad na mafunzo yake, na hili ni kundi lingine. Na kuna wale ambao walimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fattabau manhaja, wakafuata nyayo zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thabbatana Allahu wa iyyakum fi hadhihi sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe thabati, tudumu katika sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alizaliwa Makka, la yakhfa ala sharifi ilmikum, kila mtu anajua. Akenda akahamia Madina, na hapa ndipo alianza maisha mengine tofauti kabisa na maisha aliyoyazoea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dakhala almadinata yawm alithnain, aliingia Madina siku ya Ijumaa tatu, ambayo ni siku ya kwanza. Alivyoingia wakawa wamefurahishwa na ujio wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na yote hayo baada ya kuingia walimpokea watu ambao kanu yuhitunahu ikhwaluhu Bani Najjar, waliokuwa wanamzunguka ni wajomba zake Bani Najjar. Kwa nini? Kwa sababu ni wajomba zake. Hum aula bihi min ghairihi, wao ndio wana haki zaidi kuliko wengine. Ningependa tu kuwakumbusha, mtu aishi vipi, lazima usulu, asili yake ndio watatangulizwa kuliko wengine. Asili ya mtu ndio itatangulizwa, ndio babani, kisha wanatoka wanakuja umamani, na wao wanaitwa aslu, japokuwa zinazidiana nguvu. Kwa hiyo baba ni baba, hata kama baba yako ndio hivyo, lakini ni baba tu, ni baba ambaye tantami ilaihi, atabaki kuwa ni baba. Kisha zitakuja sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zije kumchakachua huyu baba. Je, anafuata amri ya Mungu? Kama hafuati amri ya Mungu, kuna haki zake ambazo zipo kama baba, kisha zile ambazo za kiitikadi zinaanguka, zile ambazo za kiitikadi zinaanguka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakawa wamemzingira akhwaluhu Bani Najjar. Kitu cha kwanza mnakumbuka alifanya kuweka nini? Binaul masjid, binau masjid al-Quba, ili tulizungumza moja kwa moja. Na kwa nini? Kwa sababu kujenga msikiti ndio majamiu nas, ndio nafasi ya kwanza kabisa watu wanakusanyikia iko, watu wanakusanyikia iko na kujuana. Malengo ya kujenga msikiti sio tu kuabudu, role dauru ya kujenga msikiti sio kuabudu fakat. Tarsikhul aqida, lazima itikadi iwe kwanza ya kwanza. Msikiti unaweza ukajengwa ukawa ni msikiti, watunsabu ila rabbil alamin, na ukanasibishwa kwa Mola wa ulimwengu. Lakini kama akida ya huyo msikiti sio aula awaliyati, sio Jambo la kwanza ambalo litawekwa kwa msikiti. Huu msikiti unapoteza role ya msikiti. Mnakumbuka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam palikuwa msikiti, lakini Mwenyezi Mungu alikataa si usalii, la tusalli fihim abada, usithubutu kusalia ndani mo. Huyo msikiti Masjidun Dirar mnaukumbuka, lakini ulikuwa unaitwa nini msikiti? Ulikuwa unaitwa msikiti. Lengo la msikiti ni itikadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake usisa ala taqwa, msikiti wa kwanza ulisimamishwa na ukajengwa kwa sababu ya taqwa, wa hiya al-aqida, ndio itikadi. Taqwa ndio itikadi. Kwa msikiti, role ya kwanza ya msikiti ni kusimamisha akida. Akida, tarsikhu al-aqida, kisha al-ukhuwa, kisha panafata undugu msikitini. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna nyuso alizoea kuziona, alivyozikosa akauliza. Mathalan, kuna siku aliamka akauliza, mi na siku simuoni imra'atun kana taqumu almasjid, mwanamke ambaye alikuwa anasafisha msikiti yuko wapi? Wakamwambia alikufa, fadafannaha laila, alikufa tukamzika usiku, tukamzika usiku. Mtume alimwambia hala sha'artumuni, kwa nini mkuniambia? Wakasema tuliona tukikuamsha itakuwa si vyema. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaenda makaburini, fasalla alaiha, akamsalia ule mwanamke. Kwani alijua vipi kama ule mwanamke hayupo au alikufa? Baada ya kumkosa akauliza mbona simuoni? Wakamjibu alikufa na tukamzika. Ina maana kumbe role ya msikiti sio tu kuabudu na pia kujuana kumo. Kwa misikiti malengo, na ndio maana Ijumaa zilikuwa. Ijumaa zilikuwa, na nakumbuka kuwa niliwaambieni walikuja kuomba Ijumaa ya tatu kule Jawafa kule, wakapewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tarkhis ya laidi, mtu akisali laidi sawa, anaweza akasali ya dhuhuri Ijumaa, anaweza akasali ya dhuhuri Ijumaa. Walikuwa ni watu wa mbali, wa inna la mujammiun, walikuwa ni watu wa mbali. Tunakwenda vizuri Waislamu, japokuwa kuna watu wanasema hadithu maukufa ala sahaba. Kwa hiyo lengo la msikiti ni nini? Ni kwanza ni akida, kisha ni kuweka undugu, kisha ndo panafata halakati na masomo. Masomo ya kwanza yalikuwa misikitini. Masomo ya kwanza yalikuwa misikitini, ndo zile halakati. Misikiti lazima iwe na halaka za kielimu, ndo hizi. Na hizo halaka za kielimu ziwe zisigongi sunna. Mmenielewa vizuri? Zisigongi sunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, na katika hadithi wanampokea maswahaba wanasema, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tahalluqi qabla aljumaa. Mtume alikataza kutoa mawaidha kabla ya Ijumaa. Yani mnakaa kwenye halaka ni watolee kabla ya Ijumaa, Mtume alikataza. Ikiwa haya ambayo tunawaambia yatakuwa ni maneno ya Mungu, lakini yamekatazwa kwa sababu yamevunja, hayakupatia mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi mengine zaidi? Kwa hiyo role ya msikiti, misikiti yote, kama misikiti inakaribisha bid'a na watu wa bid'a, ni misikiti, lakini role ya kwanza kabisa hii misikiti ilipoteza ni nini? Ni tarsikhu al-aqida, kuthibitisha aqida katika nafsi za Waislamu, nafsi za Waislamu. Nakumbuka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu rudieni majumbani, sio wakati wa swala. Wakati anapatikana Tamimu Dari, ndio atwalul hadith, ndio hadithi ndefu katika hadithi ambazo zinapatikana katika Musnadu wa Imamu Al-Ahmad, na ndio kitabu kina hadithi nyingi kuliko kitabu kingine. Asahu kutubi baada kitabillah ni Sahihi al-Bukhari, ni Sahihi al-Bukhari, kitabu ambacho ni sahihi baada ya Qur'an ni Sahihi al-Bukhari. Kisha kitabu kina hadithi nyingi ni Musnad Imam Ahmad. Katika hadithi ndefu ya kwanza ni hadithi ya Jassasa. Hadithi ya nani? Ya Jassasa. Ni sahaba alikwenda akapotea kwenye maji, akajikuta ameanguka nafasi ambapo alimuona Jassasa. Jassasa la yurafu qubuluhu min duburihi, haijulikani mbele wala nyuma. Alikuwa hana nguo, haijulikani mbele wala nyuma. Mmeelewa hii lugha nadhani. Hana sehemu zote hizo, hazipo. Kwa hiyo Tamimu Dari akakaa anamtazama. Alivyokaa anamtazama akamwambia, ingia, udkhulu dira, ingia katika hichi kijiji utaona ya ajabu zaidi ya haya ambayo unayaona. Akaingia, alimuona Masihi Dajjal. Alimuona Dajjal, Masihi Dajjal kwa uso wake. Na ndio maana wanaosema kuwa Masihi Dajjal ni Samiri wanasema alibadilika, lakini Masihi Dajjal ambaye Mitume wote hata kabla ya Musa, mitume wote walikuwa wanajikinga kwa Mwenyezi Mungu wakinge na nani? Na Masihi Dajjal. Kwa maana hiyo hata wale mitume kabla ya Musa ina maana kama ingelikuwa ni Samiri ndio madajjal, maana wanasema idha fa inna laka an taqula fil haya la misas kadha al-aya aina hafadhat kitabillah, nenda hakuna yote atakuja. Anasema ndio alibadilika Masihi Dajjal, lakini ni kauli ambayo ni dhaifu jiddan. Kwa wakati alimuona Masihi Dajjal akatoka huko na nini mpaka akajikuta wimbi tena limempiga akaingia Madina. Tamimu Dari alikwenda kumwambia Mtume jinsi alimuona Masihi Dajjal, ulimuona aje? Yuko hivi, yuko hivi, yuko. Mtume akamwambia adhini ya Bilal, waite watu. Akawaita watu wote wakarudi. Alivyoita watu wote wakarudi, sio wakati swala, sio wakati swala. Ina maana msikiti role sio swala tu, role sio swala tu, una role nyingi sana, una majukumu mengi mno. Kwa hiyo Mtume akamwambia Bilal waite. Walivyokuja Waislamu, kuna nini? Akamwambia jamani, akuhadisieni. Mtume akakaa, yuko anamsikia Tamimu Dari. Na hapa wanachuoni baadhi muhadithin wanasema ndio hadithi pekee Mtume rawa an sahabi, yani aliipokea kwa sahaba. Akasema hadithi, akawahadithia, nilimkuta hivi, nilimkuta hivi, nilimkuta hivi, nilimkuta hivi, yuko katika bapa lake la uso kuna jicho limoja. Mtume akaanza kuambia, sikilizeni kwambie, Mola wenu hana jicho limoja, Mola wenu hana jicho limoja. Macho yameenea lakini hayasifanani na yako wala hayafanani na yako, lakini yake yanaenea, ana macho mawili. Mkikutana na Dajjal mjue kuwa na jicho limoja, huyo ni mwongo. Atakuja na moto akamwambia aghmidu ayunakum, fungeni macho yenu, wakati ataleta moto na pepo. Huyu moto ndio pepo, huyu moto ndio pepo, na hii pepo ambayo mnaiona kwa macho yenu ndio moto. Akamwambia faqa'u fiha, ingieni humo humo. Kwenye nini? Kwenye moto. Lakini aliwaambia fungeni kwanza macho. Ndugu zangu Waislamu, akatoa sifa zote, kisha Mtume akapanda mimbar. Alipanda wakati gani? Wakati wa swala au wakati ulikuwa si wa swala? Sio swala. Hapa nimetaka kuonesheni kuwa msikiti sio swala fakat, ndio jamia, ndio university, ndio kila kitu. Msikiti vya dini vyote vinakuwa msikiti. Akapanda akamwambia, wallahi innahu sayakhruju fikum la mahala, na kuwapieni atatoka katika huyu umma, hakuna ujanja. Ndio Mtume anasema atatoka kwa huyu umma, na sio kwamba kuna ujanja, atatokea katika huyu. Wa in kharaja fa in kharaja wa ana baina adhhurikum, akitoka mimi niko hai, fa ana hajiju kulli muslim, mimi ndo tamtetea kila nani Muislamu. Na akitoka nimeshakufa, fa kullu muslimi hajiju nafsihi, kila Muislamu aitetee nafsi yake. Mmenielewa vizuri? Kila Muislamu aitetee nafsi yake. Amezungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndo atakuja na chakula, atakuja na nini na nini. Hivi leo 30,000 tu Samiri kwa anazigawa kwa baadhi ya watu. Wanakwenda wanazichukua na wanajua wa huwa mushriki. Wanachukua wazi wazi. Unafikiri humjui? Hata tunaongea nao kila siku. Sasa anatupa. Lakini tumeona mabuji ya rouge na nini, sasa ndio hivyo. Anawapa. Hizi kama Dajjali akija si wanaenda tu. 30,000. Kesho pataanza maulidi hapa 18. Watakuwa watu na kuna wenye watakodewa. Sio kwamba ni wengi, lakini watawakodi 10,000, 20,000. Si ndio zitatembea hizo. Na kuna watu hawataenda, wanaenda kula tu. Si tunajendea kula. Nasikia. Fikirieni sasa hii hali ikitokea, Dajjal ndo hakuna chakula duniani, ni yeye mwenyewe tu ndo ana chakula. Mnasemaje? Mungu atukinge na Dajjal. Tumemesema akitoka mimi niko hai nitawateteeni, lakini akitoka nimeshakufa, basi kila Muislamu aitetee nafsi yake. Thamata umur Waislamu, amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka msikiti ili uwe unacheza role za kidini zote, role za kidini zote. Aliingia mtu akawa ameona aibu akakaa nyuma, mwingine akaja mpaka mbele yake, mwingine akaja akaondoka zake, akamwambia jamaa, mnaona watu watatu, huyu amefika. Ule ambaye aliona aibu Mwenyezi Mungu anamuonea aibu, ule aliyotoka Mwenyezi Mungu amempuuza hivyo hivyo. Huyo ndio msikiti, huyo ndio msikiti. Kwa hiyo msikiti role yake Mungu alihitaji. Mara kwanza alianza kukanusha, uone ubaya.
Mwenyezi Mungu alianza kukataa ili lisitendeke. Makana lilmushrikina ayamuru masajid Allah, washirikina hawana haki ya kufanya nini, ya kuimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaina manka. Hapa ndipo mimi nashindwa kuelewa kwa nini hawafungiwi, walishajulikana. Hivi kuna mtu amjui nani Muislamu hivi Burundi hajui washirikina ambao wako kwenye mimbar? Hawa ndio wangeanza kufungiwa kwanza. Sawa? Makana lilmushrikina yamuru masajid Allah. Na Samiri hivi anacheza role mbaya. Kuna nafasi anataka kujitoa kwenye cheo aende juu, na wanaanza kumshambulia vipi? Wenye wako wanasema mimi nazungumza. Mimi nataka kutoka hapa nitoke mnanisi. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu awajalie walio nasihi na wakaonesha tuma voice au tuma nini ya kutaraja kama venye ulifanya. Walimuomba kitu kama hicho, walillahi alhamdulillah. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mungu amekataa, hakuna washirikina hawana haki ya kuongoza misikiti. Kisha akasema innama yaamuru masajid Allah, alhasru, waliosoma lugha, watakaoongoza misikiti wasimamizi, yaamuru masajid Allah man amana billah. Kwanza wawe na itikadi sahihi, al-iman billah, at-tasdiq, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sije ukatuletea khutba ambazo zimezagaa hivi katika mitandao, eti wazee wa zamani walikuwa wanatuma mamba zinachukua watu. Isha mambo ya ajabu ajabu tu. Kwa hiyo man amana billah wal yawmil akhir, mpaka siku ya mwisho ujue kuwa utahesabiwa. Mimi mzungumzaji nitahesabiwa, na nyie pia mnaonisikiliza tutahesabiwa sisi wote. Man amana billah wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, na siku ya mwisho. Wallahi Uislam hiyo siku ni nzito, Mungu aturahisishie. Yatosha tu kuwa adhabu kuhesabiwa, adhabu kuhesabiwa tu yatosha kuwa adhabu. Mungu atakuja atawaambia, zalama kakatabati alhafidhu, wajumbe wangu wamekudhulumu. Maana kila mtu ukifanya dhambi kwa uficho, wallahi italetwa tu. Wanadau almawazina alqist liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a, tutaweka mizani ya uhakika siku ya Kiyama. Kuna watu wako wanaenda wanafanya madhambi kimya kimya, anajikinga kinga, anajificha. Huyo amekwenda sijui mkundi la ajabu Hizbul Amal kule Lebanon, anajificha huko, wanampa $300, anakuja. Sawa, anakuja. Sio tu wako wengi, mnafikiri hii hali ni vita kubwa, wako wengi. Na hivi watu makundi yanayopoteza watu ni mengi mno. Alquraniyun na nini, wakadiani, wa Ahmadiyya, ni wengi. Sasa unajikuta uko na sema na wale ambao wako karibu yako na wao wanasapoti kitu kama hicho. Man amana billah wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, siku ya mwisho hii ni siku ngumu jamani, wal yawmil akhir. Kisha Mwenyezi Mungu ndo akasema akida ikisha kuwa sawa, akasema sasa inma yamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamu salah. Unasikia sala penye inakuja baada ya itikadi kuwa sawa, sala inakuja, waqamu sala wa atau zaka, kisha wakasimamisha swala na wakatoa zaka. Walam yakhsha illa Allah. Akida tena inarudi, wasiokopi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasimwokopi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu ni binadamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo role ya msikiti. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama katika jambo ambalo alilolifanya, alinunua nafasi akajenga msikiti. Kisha akajenga, baada ya msikiti hapo hapo alijenga nini? Akajijengea nyumba zake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Alivyojenga zile hujurat, nyumba zake sawa na wake ambao waliokuwa nao, akajenga vyumba. Wanasema vilikuwa vyumba vinane katika ahlu siyar wa tarikh, vyumba vilikuwa vinane. Nauliza, kwa nini alijenga vinane na alikuwa na tisa? Ajibuni ibadallah. Mtume alioaga wanawake wangapi? Ha? 13. Wawili aliwapa talaka, wakabaki wangapi? Wakabaki 11. Au wawili wakafa, akawazika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khadija na nani? Na Zainab. Kisha wakabaki wangapi?
9. Sual, alijenga vyumba vinane limadha? Ha? Alijenga vyumba vinane kwa sababu wanawake ambao Maria alikuja mwaka wa 9, mtume anabakiza miaka midogo aondoke dunia. Katika Amul Wufud ndio alikuja Maria. Na Maria hakuwa anaishi pale, aliishi Quba. Na ndio maana zile tuhma za kuwa walisema alikuwa anaingiza mwanaume zilimkuta, akamtuma Ali, Ali akagundua kuwa ule mwanamume hakuwa na uwezo wa kuwa mwanamume. Mnakumbuka kisa ambacho kimetajwa. Ndugu zangu Waislam, msikiti alivyomaliza kuujenga akaweka muakha baina almuhajirina wal ansar, wanaita wathiqa madania. Akaweka muakha, undugu, kwa sababu hatuwezi tukaishi kama hatuko wandugu. Sasa tutazikanaje? Tutazikana aje? Alafu sisi ni wadogo, tufanyeje? Lazima tunini. Na hapa huyu udogo ni lazima uwe na itikadi moja. Ni lazima uwe na itikadi moja. Samiri ametuma kaklipe, mlisha kaona. Mtu akitaka nirasi nitakamtumia. Eti asema hizi tofauti zilikuaga. Kuna tofauti za kufunga swala unarejesha mikono hapa. Kuna tofauti sio za fiqhi, ni za akida. Nasikia ni mjanja sana huyu mtu. Ni za akida. Sisi hatukutofautiana. Abdurrahman yeye arudishagi mikono hapa, mimi narudisha hapa. Lakini akida ni moja. Acha nitoe mfano. Hivi wakati Sheikh Yusuf yuko hatukuwa tunatofautiana masala ya fiqhi? Ha? Hatukuwa tunatofautiana. Tulitofautiana sana na mzee masala ya fiqhi nyingi sana. Lakini wakati anataka kufa alifanyaje? Ha? Alifanyaje? Kuna watu waliita. Na mimi nilikuwa katika huyo mkutano wallahi. Kuna watu, ni Dr. Nasir alikuwa. Alisema maneno ambayo mimi qadaitu ma alayya, mimi nishamaliza yangu. Nyie mtafanya nini? Nyie msiache. Kuna majina aliyata, hawa ni watu wa bid'a. Na kweli wallahi. Na kweli kabisa. Akasema wazithubutu. Hani maneno aliyasema rahmatullahi ala Sheikh. Tofauti ya itikadi, tofauti ya fiqh itabaki. Ndio maana unaona mimi nikisali narejesha mikono. Samiri anapitia hapo hapo. Sisi hatukutofautiana hapa, Waislamu wote hatutofautiani kuhusu nini? Kuhusu akida. Tunatofautiana kuhusu fiqh. Tena katika furu. Tena katika furu matawi. Akatuma kaklipe ili kakupunguza joto. Ya akhi, kashafa amru, mambo yako yako wazi. Mambo yako wazi. Mtu unataka kuingiza shaushara wanaita mkiarabu katika neno lizuri. Eti unaona tunaweza kuna watu wanasema bismillah na kuna wengine hawasemi bismillah. Sasa ukisema bismillah nani ya shabab? Hakuna siku mimi nishasalisha nikasema bismillah. Ha? Wanaofuata nikasema tu bismillah jahran kwa kusudi. Ni masala ya fiqh. Lakini ya aqida unatupeleka kwenye makaburi, unafanya hivi, unaenda kwenye maulidi. Vita bado mbichi. Kwa ndugu zangu Waislam, hali halisi ya mambo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amenini, ameweka undugu, ukhuwatu dini, undugu wa dini. Undugu wa dini ndio undugu wa kwanza kabisa, undugu wa dini. Akawaunga watu katika itikadi moja ambayo ni itikadi sahihi, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kisha kitabatu wathiqa al-Madina, akaweka sasa mikataba ya Madina, kwa sababu anakwenda kuongoza nchi hii. Nchi kuna Waislamu na kuna wale ambao wasiokuwa Waislamu. Mayahudi walikuweko Madina. Mayahudi walikuweko Madina. Walifika aje Warabuni? Mayahudi walifika aje Warabuni? Walifika wakati umekwenda. Walifika baada ya kutaka kujua kuwa mtoto atazaliwa wapi? Atazaliwa Warabuni, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda kule amalan, kwa matumaini ya kuwa atazaliwa baina yao. Ndio maana hata watu wa Madina ukiwatizama na wao sio asili ya Madina. Palikuwa makabila mawili, Ausi wal Khazraj. Ausi wal Khazraj. Ausi ni kabila na Khazraj ni kabila. Ausi ni jina la mbwa mwitu, fa ya laita ma fala Uwais bil ghanam. Ausi ni nini? Ni mbwa mwitu. Khazraj ni rihun barid, kaupepo kabaridi kanaitwa Khazraj. Hawa watu wawili, haya makabila mawili, asili yake Yemen ndio alitoka. Yakatoka yakaja wapi? Madina. Yalikuwa yanachunga, yanalishiza minyama yao, ndio wakapatikana nini? Maausi na Makhazraj. Amesqala shair La in arafa tarikhu ausan wa khazraja falillahi ausun qadimuna wa khazraju. Watu wangelisoma tarikh wakaijua kweli kweli, wangelikuwa kama Ausi na Khazraj. Kwa sababu historia ndio mtu anapindishia mambo yake. Na mimi hivi kwa kweli sina tena uwezo wa kukaa kimya, sina kabisa, alhamdulillah. Siwezi watu wote na niko natafuta CV zao za baba zao. So, haiwezekani hivi kuko ukorofi tu, isipokuwa kuna asli, kuna kitu, pana naza ya asili. Niko nazileta kisha nitakuja kuzisoma siku moja, walillahi alhamdu wal minna. Sababu hadha shiblu min dhaka al-asad, huyu mtoto wa simba anatoka kwenye simba, anatoka kwenye simba. Hapa pamebaki kitu kimoja, imma yatubu, watubu, warudi, watangaze tumetubu, na hii ndio moja. Lakini wakibaki katika ile hali hatutokubali. Walillahi alhamdu. Na wasifu baadhi ya maimamu waliokwenda wakanasihi, na yeye akakubali kuwa atatoa sauti, na tuko tunaisubiria kwa mkubwa kama atawatangazia Waislamu kama ametubu. Kisha tuende kwa hilo la bida, tukitoka tutakwenda kwa la ushirikina, bado tunaendelea. Mwenyezi Mungu atufishe katika nini? Katika sunna. Zimebaki dakika chache insha Allah, acha tumpishe ndugu yetu na yeye aje atupe manhaji nubuwa. Naam, tafadhali.